Leo hapa St. James, Diocese ya Mount Kilimanjaro Anglican, tumeanza mchango wa kufunika, kuweka sakafu ya mahali kanisa itasimama, maana chini kutakuwa na mahali pa kupaki magari. Na mchango tulioanza leo kwa kweli tunakusudia mwishoni tupate milioni 180. Na leo ni mwanzo, tumemwalika Mheshimiwa Kimanta, mgeni wetu rasmi, mkuu wa mkoa wa Arusha, ili asimamia na kuongoza hilo zoezi. Na tunamshukuru Mungu sana kwa kweli kwa nchi yetu, kwa utulivu uliopo, amani iliyopo, na tunamshukuru ndugu John Magufuli, rais wetu. Tuna kila sababu ya kushukuru. Uchaguzi mkuu umeishi salama. Katika nchi mbalimbali tunasikia yanayotokea, ni vita baada ya uchaguzi, ni maandamano, ni vurumai na vurugu, lakini nchi yetu kuna utulivu sana, na wale waliochaguliwa basi watimize wajibu, wasikusiwe na dalili za visasi au kusemana maneno magumu. Kwa sasa tuungane, tuwe wamoja kama nchi, tufanye maendeleo ya nchi. Mchango tulioanza leo kwa kweli tunakusudia mwishoni tupate milioni 180. Na pengine jambo la msingi ni kwamba tusipobadili mtazamo, tusitazamie matokeo tofauti na ya jana. Kinachoweza kuleta matokeo tofauti ni kubadili mtazamo wetu katika kama nchi, kama kanisa. Tusipowaza mambo ya maendeleo leo, tutabaki kama jana.
Kitendo hiki ambacho Baba Askofu na ndugu zangu waumini ambao mmeamua kukianzisha, na nimeambiwa historia ya kanisa hili toka mwaka 1952, kanisa hili la Mtakatifu James, lakini kuna mabadiliko makubwa ya kijamii, ya kidunia. Sasa tunahitaji madhabahu ambayo inaendana na hadhi. Mnafanya jambo kubwa na ambalo kama tutalifanikisha na tutaliwezesha kufika hapo ambapo tunatakiwa tufike.